E bana, kuna stori nyingi ambazo zinaendelea juu ya Paula baada ya Harmonize na mama yake Paula, huyu hapa anaitwa Kajala, kuweza kurudiana. Sasa kitu ambacho kinafanyika kwa binti yake ni kwamba yeye anaonyesha kwamba ni miongoni mwa wale watu ambao wanasemaga no stress, sijui unaelewa hizi mambo. Unaenjoy pia ukiitizama hiyo video pamoja na viuno vya mtoto mzuri huyu hapa anaitwa Paula. Hapa ndani hautokosa kukutana na jina linaitwa Rayvanny. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Juma Hussein anasema Rayvanny, anasema ningekuwa Rayvanny nisingemwacha huyu mtoto. E bana, hivi kwa nini? Baada ya kuna jamaa mmoja alisema wanawake wengi bana, baada ya kumwagana nao wanakuwaga wazuri sana, afu anajiremba anapendeza ile kinoma noma. Hasa kwa sababu Paula sasa hivi kuna story fulani kwamba yeye na Rayvanny hawako poa. Ehe, that's why pia sasa hivi kumekuwa na hizi video nyingi ambazo Paula bwana anaonyesha utundu. Wengi wanasema binti staki shule. Anaitwaga Paula staki shule. Hii ni AKA yake mpya ambayo amepewa, inawezekana huifahamu, mimi ndo nakujulisha hapa. Wako hata anamuita hivyo sasa hivi kwamba anaitwa Paula sitaki shule. Kupitia hii video clip ambayo ameposti Paula, watu wengi wanaamini kwamba ni kama ni binti ambaye anaonyesha kuto kujali, kwa sababu juzi kati hapa baada ya kumalizika sherehe kati ya mamake mzazi pamoja na Harmonize, kuna vitu ambavyo alivyoonyesha Paula vikawa si vitu vizuri. Unafahamu tena wabongo, ikawa si vizuri. Of course si kwa wabongo tu, mwisho wa siku hata mbongo naye tumpumzishe, kwa sababu isionekana kama mbongo ndo mtu wa rawama mingi sana. E bana, miongoni mwa kitu ambacho alikifanya Paula ni kukataa kwamba Harmonize si baba yake, unajua zile. Kwa hiyo watu wakasema Paula ni kama hayuko poa, and kupitia pia nyimbo ambayo alitoa Rayvanny, mle ndani kuna diss kibao amezifanya Rayvanny, ikiwemo kumchana Harmonize kwamba ni pamoja na ujanja wako wote, lakini eti umerudia matapishi. Sasa watu wakasema kama Rayvanny angekuwa na mahusiano na Paula angezungumza hivi kweli? Unajua hii ni kama kijembe fulani kibaya kwa mama wa mwenzako, kwa sababu Kajala kurudiana na Harmonize ilitakiwa hata Rayvanny asapoti tu, kwa sababu anatoka na mwanae. Sasa hizi ni mmoja kati ya dalili ambazo zinaonyesha Rayvanny kutokuwa sawa na Paula. Lakini pia Paula mwenyewe kwa sababu ameshaonyesha kutokufurahishwa na mahusiano ambazo ziko kwa Harmonize pamoja na baba yake, Harmonize pamoja na mama yake mzazi kumradhi hapa. Basi watu wengi tulikuwa tunategemea kumuona Paula akiwa kwenye situation fulani hivi ya masikitiko. Alafu imekuwa tabia yake bwana. Hivi nakumbuka kuna time wakati Paula ameachana na Rayvanny akatupostia video zake akikata mauno yuko zake Zanzibar huko bwana, ya hatari hapo na nusu. Watu wengi walishangazwa sana na ile tabia. Baada ya unajua kuna time zilitoka story nyingi sana kwamba Paula na Rayvanny hawako nomo. Lakini baada ya muda mchache tukamwona Paula yuko zake Zanzibar anamwaga mauno kinoma noma. Watu wakasema da, huyu mtoto ina maana ile swala la kuachana na Rayvanny halijamuumiza kabisa. Imekuwa tabia yake fulani hivi. Sasa hivi kuna hizi stories za mama yake kutokuwa poa na yeye anda juzi kati, unajua baada ya Harmonize kuposti ile kwenye bio yake kubadilisha yale maandishi kwamba yeye ni mume lakini pia ni baba, ameandika husband, lakini pia mbele pale ameandika ni father. Paula watu wengi wakaanza kusema ni baba yake na Paula, lakini Paula akaja kukanusha akasema anamaanisha kwamba ni baba wa mwanae yule anaitwa Zuchu, si Paula. Kwa watu wakaona kama huyu mtoto amekuwa mgumu kuelewa huyu hapa. Unajua bwana, sometimes ilimfanya mama yako aina furaha, inabidi ufurahie mahusiano yake Paula bana, usifanyie hivyo. Lakini saa leo bana, mimi sikuwa huko kabisa. Leo nilikuwa nimekusogezea hii video clip ya mauno ya mtoto mzuri Paula, lakini vile ambavyo anazidi kuwa beautiful. Najua watoto wa kiume wengi sana mnaitamani hii connection, mnaweza mtonyolee. Kama mko tayari kumsomesha basi sawa, niombeni namba zake, mimi nitachagiza tu, nitazipata alafu nitazivujisha kina mwanaume muweze kuzipata, afu zeni mpate mtoto mzuri huyu hapa. Sisi tunataka kumuona mtoto wetu akiwa na furaha bwana. E bana, Paula ni miongoni mwa mabinti ambao wako na furaha sasa hivi kama ambavyo unamtizama. Enjoy na hiyo clip, lakini pia leo iweze kusindikiza kwako ngoma mpya, nafikiri ya Rayvanny, video mpya inaitwa Filamu. Wenyewe anasema ni filamu, mle ndani yuko na Mario, inaitwa Tekelo. Hiyo hapo nimeaminia kinoma. Sasa leo mimi na dedicate kwako wewe ambaye unaitizama Hot Chamber. Enjoy na Tekelo, Rayvanny pamoja na Mario. Kazeni wako ni mimi naitwa Samba. Hii hapa ni Hot Chamber. See you next time.